Bwana apewe sifa, watu wa Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa nafasi ya thamani aliyotupa kuja kumwabudu yeye muumba wa mbingu na nchi anayeshughulika na maisha yetu. Tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Leo ni siku ya Bwana ya maandalio kuelekea kushuka Roho Mtakatifu, kukumbuka tukio lile kubwa la Roho Mtakatifu kutembea katikati yetu na kutuhudumia. Zaburi ile ya 42 mstari ule wa 8 mpaka wa 11. Zaburi ile ya 42 mstari ule wa 8 mpaka wa 11. Tusome, tumpazie Bwana sauti katika siku hii ambayo tumekuwa na siku tatu za kumshukuru Mungu, na leo ikiwa ni siku ile ya tatu. Tupaze sauti kwa Bwana kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Katika Utatu Mtakatifu tunasoma: mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Nitamwimbia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa falme, Bwana mwenye nguvu, unayeshughulika na maisha yetu, sema nasi e Bwana. Tumekusanyika tukaacha ratiba zingine, tukakimbilia kwenye hekalu lako takatifu, na wewe uko hapa e Bwana, uko kutuhudumia. Uko mfalme, uko Mungu uliye hai, uko Mungu mtakatifu, uko kututetea, uko Mungu kutushika, uko Mungu kutuongoza. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa wafalme? Ndipo tunapoachilia nafsi zetu na roho zetu mikononi mwako. E Mungu, Roho Mtakatifu, bado hatuwezi kukuabudu sawa sawa, ila Roho Mtakatifu tunajiachilia mbele za uso wako, utuongoze, utufundishe tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu unasema unawatafuta watu watakao kuabudu tena waabudu halisi. Tuko mbele zako Bwana, ukatutazame, ukaongoze maisha yetu tukuabudu vyema, kwenye kuimba, kwenye kutolea sadaka, kwenye kusikia maelekezo na neno lako, kwenye kubarikiwa na kutunzwa na wewe, tukakuone sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae watu wa Mungu.
Mama, Mungu abariki. Tumsifu Mungu. Wimbo namba 269, ni wako wewe nimekujua. 269. Ni wako wewe nimekujua, na umeniamini Utaratibu wa siku ya Bwana, ukurasa wa 332, vitabu vikubwa, vitabu vidogo, ukurasa wa 250. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kifungu kile cha kwanza. Tazama magoti napiga pale ili nisamehewe. Ita Yesu, Yesu, e Bwana unisikie. E Bwana usinipite. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini.
Wake pekee Yesu Kristo atufie msalabani kwa ajili yake, na watangazia kuwa Mungu ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame watu wa Mungu.
Zaburi ukurasa wa 390, vitabu vikubwa, vitabu vidogo ukurasa wa 289. Vitabu vikubwa ukurasa wa 390, vitabu vidogo ni ukurasa wa 289. Haleluya, Bwana ameinuliwa mbinguni. Haleluya, ameke wa kuume.
Ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu walioaridhia, Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutegemea. Bwana akae nanyi. Tupungiane mikono kwa kutakia amani ya Kristo kila ni siku ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Bwana. Kina mama vigelegele, msifu Bwana kwa kuwa ni yeye ametutia nguvu, ametuwezesha, ametuimarisha hata sasa. Amen. Siku ya Bwana kabla ya Pentekoste, usikie kuomba kwetu, nayo inasema: nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Tuombe. E Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha waraka Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hili ndilo neno la Mungu.
Haleluya. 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 Tuungane na Kristo wengine ulimwenguni kwa kukiri imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen. Naomba tukae. Shida ya moto na ya maji, ya homa na ugonjwa, ya kufa kubaya. Mungu
Yesu Kristo apewe sifa, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake aliyotupa kuingia nyumbani mwake. Wakati huu uliokuwa unapita, ibada zetu zimekuwa fupi kiasi kwamba unaweza kuja unafikiri unaingia ibadani, kumbe wenzako wanatoka. Tunamshukuru Mungu kila mmoja ambaye amepata neema ya kuwa na wahi kwenye ibada, na tunajua mambo yameenda yakibadilika na maeneo mengi Mungu ataendelea kutuimarisha. Bwana apewe sifa. Wakati huu na majira haya, najua tumevaa barakoa wengi, kwa hiyo hata tukasema tupeane amani, unampa mwenzako amani kwa tumaini tu, kwa imani, lakini mwingine humjui nimekaa na nani. Si mbaya, hawajasema kwamba unaweza kuambukizwa ugonjwa kwa kunyamaza kimya alafu umekaa zaidi ya mita inayotakiwa, huwezi kupata. Kwa hiyo unaweza tu kutoa barakoa alafu ukamgeukia mwenzako akuone. Si mbaya, haijakatazwa. Basi unaweza ukatoa barakoa, uliovaa barakoa angalau tuonane. Hata mimi wakati mwingine sitakujua kwamba ni nani wewe. Ni vizuri sana, vaa tu mara moja, usiongee. Kama una kanuni ya 11 na kukataza kuvua barakoa wakati wowote, kama wale wanaotumia miwani kwamba masaa yote wavae barakoa, hilo ni jambo lingine. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mmepata neema ya kufungua, unaweza kufunika tu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu zangu, wakati huu tumeanza kurusha matangazo yetu, ibada zetu kupitia YouTube, na ilikuwa tuanze kurusha live, lakini kwa sababu ya upungufu wa vifaa fulani fulani hatujaweza kuanza kurusha hivyo. Na bidii kubwa imefanywa na wazee wetu wa kanisa. Jambo hili limefanywa na wazee wetu wa kanisa ndani. Hakuna sadaka hata shilingi moja iliyochukuliwa kutoka kwenye mfuko wa hazina ya usharika, ila tu ni bidii ya wazee na watu wale ambao waliona jambo hili kwamba ni zuri. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe kuungana na kamati yetu ya habari na mahusiano kwa niaba ya baraza, kwa niaba ya wazee wote na timu nzima ya baraza na wote waliofanikisha jambo hili, niombe mwenyekiti na katibu wa habari na mahusiano ambao kwa kweli wamepiga kengele kubwa sana kuhakikisha jambo hili linakuwa, basi wasimame kwa niaba yetu sisi sote, kila mmoja amefanya kwa namna yake. Basi nimsimamishe Mzee Louis Kivuyo na Mzee Gillian Kaaya kwa niaba yetu sote. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Na wao wameungana vizuri na ndugu zetu, vijana wetu, ndugu yetu Nathaniel Kombe na Godlove Mark Godlove. Ehe, hivyo hivyo. Basi niombe na wenzetu wale, kuna mmoja yuko kule juu. Wao ni kamati ya ufundi kwenye jambo hili, na mwenzetu huyu hapa. Mungu awabariki sana kwa utumishi wenu. Kwenye nyakati hizi za mpito tumekosa ile live kwa sababu ya vifaa na kuchukua sauti hapa moja kwa moja. Sasa imekuwa inarekodiwa audio, alafu na picha hii wanaenda wanakaa tena chini. Unachukua ile audio mpaka unaichanganya zinakubaliana. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa. Mungu awabariki sana. Na hakuna mtu aliyewalipa chochote, wanafanya tu kwa Bwana. Mungu awabariki sana kwa utaalamu wenu na utumishi wenu. Niwakaribisha washarika, kila mmoja ambaye anaona kanisa liko nyuma ya wakati, unaweza kufanya kitu kanisani. Karibu. Mwingine anaweza akatazama kanisani hivi akasema, pamoja na kwamba mmeweka hivi, nitamani nyimbo zisiweke kwenye mabao hivi, nitamani nyimbo ziwe zinapita namba 5, namba 6, zinatembea hivi. Mbona maduka yenu yameandikwa open, close, yanatembea? Inawezekana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama Mungu amekuweka kwenye eneo ambalo unaweza kufanya, usimuulize mtu. Wewe njoo au ona kamati tuweze kufanya mambo ya Mungu yaende vizuri. Amen. Na mzee alisema ni kwa sababu ya muda tumebana kidogo. Tulikuwa tumeongea kwamba sasa wenye simu zile za smartphone, za smart, waingie kule kwenye simu alafu waangalie hiyo YouTube ya kanisa, alafu wa subscribe, Wa like na wa share. Mimi alikuwa mambo mageni sana hapa, ikabidi nimwambie mzee Kivuyo nifafanulie maana yake. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya muhimu sana. Kwanza ibada hizi zinaendelea kwenda mbali zaidi. Sasa hivi nafikiri tumepata watu kama 100 na kitu sasa na 70 na kitu. Kwa hiyo watu waendelee sana kutazama. Kwa hiyo unaweza kumpigia mtu tizama, alafu mwambie subscribe, like na share. Inavyoendelea hivyo unaweza kukuta kuna mambo mengi tutafanikiwa, mengi sana. Watu watapokea injili na mengine ya kuwezeshwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wangapi wameisha subscribe, like na share? Kama hujaelewa ina maana hujaingia hiyo. Kama hujaingia labda hauna hiyo simu kwa sasa hivi. Mungu akufungulie mlango upate hiyo simu. Amen. Kwa unaweza kuingia. Sasa niwaombe washarika wenzangu. Kuna namba za, kuna grupu za kanisa. Kama hujaingia, niombe wazee wangu wa kanisa, mzee Gillian na mzee Kivuyo na Malezi, wote tulioko hapa, tuchukue karatasi pale, baadaye tutawapitishia washarika kila mtu kuandika jina lake na namba yake ya simu ambayo inatakiwa kuingizwa kwenye grupu la kanisa. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nasisitizia hilo sana, tuliweze kulipokea. Lakini pia tunashukuru kwa kamati ya kikosi kazi, wapendwa wetu Injinia Munisi na mzee wetu Nkuru Injinia na ndugu zetu ambao wamefanya kazi kubwa. Mmeona hili ndio wazo ambalo tulikuwa nalo kwamba Kristo ni Alfa na Omega, yeye ni Alfa na Omega. Huo msalaba maana yake Kristo hayupo tena msalabani, yeye ni mshindi. Kwa hiyo yeye ni mwanzo na mwisho. Ishara ya ile alama nyeupe, mbali ya kwamba inatenganisha hiyo kuleta uzuri, lakini pia maana yake yeye Kristo amejaa utukufu. Kwa hiyo ni ishara ambayo kila mtu anatazama hapa. Huwezi kuingia kanisani usitazame hapa. Maana yake Kristo ni mwokozi wetu mshindi. Amen. Kwa hiyo nina uhakika mmeona alama hizi, na kiutaratibu hapa kwenye ratiba yetu hatujapanga kuongeza ongeza vitu, hapana. Labda tu kuna vitu vimeondoka ondoka tutaviweka vizuri. Baadaye na ili kapeti Mungu akitusaidia litatoka kwa namna unavyotazama na kuwaza na wewe hapo, na mengine mengi ya kuendelea sasa huku. Kwa hiyo niwakaribishe watu wa Mungu kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Kama una neno juu ya kazi hii, basi usiache kuona mzee wa kanisa, lakini zaidi tuendelee kushikamana. Kila siku kwenye ibada zetu tutakuwa tunaombea watoto wetu, na wakati huu zoezi la kuenda kwa majumbani kwa ajili ya wagonjwa kutokana na changamoto zilizokuwa zinapita tulilisimamisha kwa muda, lakini tutawajulisha hapo baadaye jinsi ambavyo tutakuwa tunafanya. Lakini kama kuna dharura usiache kuitisha watumishi, tutaweza kufika. Tumekuwa tukifika mahali na mahali. Na tunashukuru jumuiya ya Sinza B iliyofanya usafi siku ya jana. Tuwakumbushe tena jumuiya itakayofuata ni jumuiya ya Sinza C. Sinza C watafanya usafi, tujiandae na Sinza D. Kuna jumuiya ambazo tukitaja ratiba ya usafi hawajapata neema ya kufika, na tutaenda sasa, tutakuwa tunashirikishana vizuri moja kwa moja kwamba jumuiya hii haijaweza kufika, tutaongea kwa pamoja kama familia, nini kinawazuia msimtumikie Mungu, ni jambo gani? Kwa hiyo tutashirikishana kwa amani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ibada hii kuna wenzetu familia ya Njiro, wajukuu wa mzee Felix Njiro, watamshukuru Mungu kwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwao. Na hapo nje kuna vitabu, kuna wenzetu wana vitabu vya watoto pale, wameleta paketi zenye masomo ya Biblia zinauzwa kwa shilingi 10,000, na ndani yake pia kuna DVD moja inatolewa bure na magari mengine ya kuchezea watoto, vitu vya kuchezea watoto pale, ili waendelee kutafakari upendo wa Mungu. Ni vitu vya kanisa. Lakini pia kuna vitabu ambavyo nimeandika pale karibu pale nje kwa ajili ya kusoma. Wale ambao wanamshukuru Mungu, kama miongoni mwetu wapo watu wanamshukuru Mungu kwa sadaka ya fungu la 10, wapo sadaka ya fungu la 10, basi tusimame tuweze kuomba.
Wale ambao wamebeba sadaka ya fungu la 10, hata kama hujapata bahasha unaweza kusimama tu. Tusimame. Mungu wetu, mfalme wa falme, neno lako limetuagiza katika Zaburi ya 91. Ni vyema, ni jambo jema kukushukuru wewe Mungu na kuliimbia jina lako. Watoto wako wamepata neema na kuwezeshwa na wewe na kuhimizwa kukutolea sadaka hii ya fungu la 10. Pokea sadaka hii, pokea maisha yao hili, mfalme mwema. Nguvu zako, uweza wako, baraka zako ziwatamie watumishi hawa. Wainue ngazi nyingine, e Bwana, ukawabariki kazi zao za mashamba na za biashara, ukawabariki Mungu shughuli zao. Mungu, jina lako takatifu likaonekane kwenye mikono yao ukiwafanikisha. Pokea sifa na utukufu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Tukae watu wa Mungu. Nakushukuru Mungu kwa kinywa na moyo na asubuhi hata siku.
Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yako.
Zaburi ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wenzetu wamekuja kumshukuru Mungu kwa kukumbuka siku yao ya kuzaliwa. Wote wamezaliwa mwezi huu wa 5. Zaburi ya 34 inasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Tukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Amen. Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, umeona watoto hawa, wajukuu hawa, umeona watumishi wako hawa, e Bwana, ukawapa hata mwezi huu kukumbuka kuzaliwa kwao, na wamekuja mbele za uso wako kukutukuza Mfalme. Pokea Mungu sifa hizi, pokea shukrani. E Bwana mwenye neema, uwakuze na uwafanye kupokea kile ulichokusudia kwenye maisha yao. Hakuna mwanadamu uliyomleta kwenye uso wa nchi asiwe amebeba kusudi na shauri lako. Wafundishe Bwana kulijua, kulifanyia kazi. Uaminifu wako watunze watoto wako, na Roho Mtakatifu wasaidie kukuhimidi na kulitukuza jina lako. E Bwana, maisha watakayoishi yakupendeze wewe, e Bwana, hata majira uliendelea kuwapa. Tunawakabidhi mikononi mwako, madhabahu yako ipokee haya, e Bwana, na wewe uwabarikie kutoka kwenye madhabahu yako takatifu. Kwa ajili ya Kristo Yesu tunakusihi uwalinde, uwafahamishe upendo wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wajukuu, mpokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Amani ya Kristo ipitayo akili zote iwatunze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mtolee Bwana sadaka, na sisi ambao tumemshukuru Mungu kwa ajili ya fungu la 10, karibu tuambatane nao tukiendelea kuimba wimbo ule 295.
Nalistahili kupotea, lakini nahurumiwa. Mungu amenipatanisha na yeye Asante, karibu praise, tumsifu Bwana na kumwabudu Bwana, tupokee ujumbe wa neno la Mungu.
Haleluya.
Haleluya. Naomba tusimame watu wa Mungu, tumsifu Mungu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele, kwa maana peke yake anastahili kusifiwa. Yeye ni uzima wetu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hebu nisikie makofi kwa Bwana. Hey, hey. Oh. Imba kwa kumaanisha kabisa. Eh, Baba. Oh, Bwana. Wewe ni mwema.
Bwana. Ongeza tena na vigelegele vizuri kwa Yesu. Ongeza tena na shangwe kwa Simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya. Hakuna Mungu kama we, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe tu ndiwe utoshaye, wewe unatosha Yesu, wewe ndiwe utoshaye, mtoshelevu wangu wewe, wewe tu Baba ndiwe unayetosha, wewe tu ndiwe nguvu yetu, wewe tu ndiwe nguvu yetu, wewe tu Bwana ndiwe nguvu yetu, ndiwe nguvu yetu, wewe ndiwe nguvu yetu, ndiwe nguvu yetu, wewe tu ndiwe nguvu yetu, wewe tu nguvu yetu, wewe tu ndiwe nguvu yetu, wewe tu ndiwe nguvu yetu, wewe tu ndiwe Shama, Shama, Elohim Adonai, Shama, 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 uko hapa Shama, uko mahali hapa Shama, Elohim Adonai, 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 Shama, Shama,
Haya, saa inakuja watu wa Mungu, ambapo kuna watu wanaweza wakafa kiroho au wakapewa maneno ya kuwakwamisha imani na tumaini lao. Wale wanaowakwamisha wakijua wanafanya ili Mungu afurahi. Biblia inasema saa inakuja, na hata sasa hiyo saa kuna watu wanapitia, wanafanyiwa mambo magumu, kuna mambo yanapita ambayo yanawazimisha watu imani, na wale wanaoyafanya wanajua wanafanya kwa Bwana wao, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja miakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia, kwa msije mkaangamia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi.
Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Wanaona ule uwepo wa Kristo katikati yao unapungua, huzuni inajaa. Na omba Mungu, kama ukikaa mbali na Mungu, moja ya ishara ambayo Mungu akuonyeshe ni kuwa na huzuni, kwamba nasikia siko vizuri na Mungu, najisikia sijasoma neno, nasikia Kristo hajakaa vizuri ndani yangu. Mungu akuletee huzuni. Ama sivyo unaweza kufikiri unaendelea vizuri kiroho, kumbe umeshaharibikiwa. Mstari ule wa 6 anasema, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha ulimwengu kwamba hapa Ibrahim umefanya dhambi. Naweza nikajitutumua mbele zako, unaweza ukawa na ujasiri wowote, lakini Roho Mtakatifu atakuhakikishia, atakunyima amani kwenye nafsi yako kwamba hapa hujafanya sawa sawa. Hata mtu ambaye si Mkristo, lakini Roho Mtakatifu atamfanya kwamba aseme nataka kutubu, nataka kutengeneza, nataka kukaa na Mungu wenu. Yuko mtu mmoja, ni dini hiyo nyingine, ameenda huko, amekaa kwao huko, kwao kuna shida nyingi. Sasa tulikuwa na watumishi hapa. Sasa amekuja huyo mtu anasema naona nije kanisani, maana nilikuwa na gari, nilikuwa na nini, nimepewa na familia, vyote nimenyang'anywa, nimeambiwa nioe mke wa huko, na mimi namkosea amani huyu mke, sina amani naye. Sasa namna ya kupona naona nitakufa tu, nimeamua kuja huku. Kwa hiyo amesafiri kutoka wilaya nyingine, sio wilaya hii, wilaya nyingine huko, kutoka mkoa mwingine kuja hapa. Anasema namtaka Kristo Yesu. Roho Mtakatifu anamhakikishia ili uwe salama kanisani, kwenye madhabahu. Na tunavyosema hivi, juma ngapi hapa juzi, Ijumaa, Jumamosi tumembatiza. Tukampa kitabu kile cha maombi atakao kufungua. Ameenda na kile kitabu, anasema nilipoanza kukisoma kile kitabu, maana kile kitabu kina maombi ya mashindano wakati mwingine kinamjenga mtu ni nani, alafu asimameje mbele za Mungu. Alipoanza kusoma kile kitabu, anasema mpaka asubuhi sijalala. Nilipoanza kusoma kile kitabu nilianza kusikia nashambuliwa na nyumbani. Yuko Dar es Salaam, anashambuliwa nyumbani kwao. Lakini pia anasema yule mwanamke aliyemwacha kule, yule wa dini nyingine, akampigia simu. Lakini mzazi wake ambaye alimfukuza nyumbani naye anampigia simu. Simu zinapigwa, watu ambao walikuwa wamenyamaza muda mrefu, na saa nyingine wananungunika, wanasema tumekufanya nini? Wanampigia simu physically kabisa. Kristo anaweza kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Bwana apewe sifa kupitia Roho Mtakatifu. Biblia inasema hapa mstari ule wa 8 wa 9, kwa habari ya wa 10, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Yesu anasema na mengi sana ya kuambia kanisa, usharika wa Sinza, na mengi sana ya kukuambia, lakini nikikwambia hapa, nikikubwagia utachanganyikiwa. Ila Roho Mtakatifu kazi yake ni kugawia kidogo kidogo na uelewa wako, na wewe unavyofikiri una viwango vikubwa, lakini atakupa kidogo kidogo kwa level yako, kidogo kidogo kwa ubishi wako, kidogo kidogo. Roho Mtakatifu ni kazi yake kutupatia sawasawa na hatua tuliopo. Bwana apewe sifa. Yeye anasema atawaambia, mstari ule wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Yaani kila kitu mtakijua ndani na nje. Shida yetu, kuna wakati tunasema tunajua, kuna wakati tunapinga mambo. Ndio maana Biblia inasema kuna mambo Mungu amewafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga ni wapi? Ni wale wako tayari kujifunza. Yesu Kristo anasema mtu anayetaka kunifuata asipoubeba msalaba ajikane mwenyewe. Kuna wakati unaweza ukasema mimi ni mwanaume, unatamani kuendeshwa kama mwanaume, kuendesha maisha kama mwanaume. Mimi ni mwanamke, unatamani kuendesha maisha kama mwanamke. Mimi ni kabila fulani, wasinichezee. Mimi ni mtu fulani. Anasema ujikane mwenyewe. Ina maana useme mimi sio mimi, ila Kristo anaishi ndani yangu. Alafu unaanza kutembezwa na Kristo hatua hata moja, hatua ya pili. Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Waliofanikiwa katika Kristo ni wale waliokubali kufanyika kama watoto wachanga.
Mungu akuandae ukubali kuwa kama mtoto mchanga, upokee baraka zake, upokee maelekezo yake katika neno. Bwana asifiwe sana. Na hapa anaeleza Roho Mtakatifu anapokuja. Kwa hiyo tunapoendelea kusema habari ya Roho Mtakatifu, nimesema hizi habari, nimeshawishika sana kusema habari ya Roho Mtakatifu, na nimesema kwa sehemu, lakini Mungu atatusaidia, tutasema tena Jumapili ijayo inakuja. Lakini leo tuna neno moja la kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Shukrani, tunapoenda kwenye shukrani, shukrani ya Agano la Kale ni tofauti na shukrani ya Agano Jipya. Hii nimeishangaa sana. Shukrani ya Agano la Kale, walipoponywa wakasema nimepona. Shukrani ya Agano la Kale, walipokoswa koswa na ajali wakaja madhabahuni kumshukuru Mungu. Wamekishika kile kitu, wanakuja nacho madhabahuni, wanakidhibiti, wanakuja nacho madhabahuni. Shukrani ya Agano la Kale ilikomea pale. Na shukrani ya Agano la Kale walifika hatua wanasema, Mungu nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Sio ninakushukuru, nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Agano Jipya linakuwa tofauti. Agano Jipya hata nyakati ngumu unamshukuru Mungu. Haleluya. Hujaelewa? Angalia Luka, angalia kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari ule wa 39 mpaka 41. Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa 39 mpaka 41. Biblia inasemaje? Inasema hivi kuanzia ule mstari wa 39. Shukrani ya Agano Jipya hii inabeba ile ya Agano la Kale, inaikubali alafu inaongeza. Agano la Kale ingeweza kuishia kule mwanzo, lakini Agano Jipya inabeba zote. Mstari ule wa 39, Yohana Mtakatifu mstari ule wa 39. Nianze ule mstari wa 38. Anasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki, yani dada yake Lazaro, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Amen. Sikia, Lazaro amekufa, wamemsubiri Yesu hajaja. Lazaro amezikwa. Alaba kabla hajazikwa wakamuita daktari, pima pima, wakathibitisha amekufa. Chimba kaburi, wakamweka. Walipomweka sasa hawana kazi tena na Yesu. Ghafla Yesu anakuja, wanajua amekuja kuhudhuria matanga. Kwa sababu alikuwa rafiki yao wa karibu, akajua labda ni tanga ndugu. Kwa hiyo rafiki naye amekuja. Lakini Yesu anapokuja moja kwa moja ananyoosha kwenda kwenye kaburi. Wakati watu wamejaa pale wanaendelea kulia, Yesu ananyoosha kwenye kaburi. Wanamwambia Bwana ananuka sasa. Wanaona haelewi, wanamwambia ni siku ya 4, confirmed dead, siku ya 4. Yesu anasema kaburi liko wapi? Yesu anaenda mpaka kwenye kaburi, anasema nimewaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Yesu amebeba ujumbe wa imani kwenye Agano Jipya. Haleluya. Yesu anapoenda kwenye kaburi anawaambia liondoeni jiwe. Alafu akishawaambia liondoeni jiwe, wakati labda wanaondoa huku wameshika pua, labda wameweka kama barakoa. Unajua barakoa watu wengine wanavaa kwa mambo mengi, nyingine harufu, nyingine mambo mengi tu. Kwa hiyo wameweka hivyo. Yesu anasema liondoeni jiwe. Alafu anapoona ule mwili pamoja na ile harufu, anapiga kelele, anasema kwa Mungu, nakushukuru. Anamshukuru Mungu wakati anaona maiti, anamshukuru Mungu wakati anaona kunuka, anamshukuru Mungu wakati watu wote wanalia, wanamshukuru Mungu wakati watu hawa hawana tumaini. Haleluya. Kwa nini anamshukuru Mungu? Yamkini Yesu alipokuwa anatoka kule alipokuwa anatoka, anakuja kwa marafiki zake, alikuwa anaendelea kumwambia Mungu, Mungu, katika pito hili jitukuze, katika pito hili nitakutukuza, katika pito hili Mungu, katika pito hili. Kwa hiyo anapofika anaona kaburi na mtu amelala na amekuwa maiti kweli. Anapomshukuru Mungu anasema kwa kuwa unanisikiliza, anathibitisha maombi aliyokuwa anaomba kwamba Mungu amefanya, hata kama amekuwa mauti, amekuwa maiti, yuko gereza, yuko kaburini, mimi nakuamini Mungu umefanya. Shukrani kwenye Agano Jipya ni ishara ya kumwamini Mungu hata yale ambayo wengine hawayaoni.
Na vitu vingi watu wa Mungu, watu wameendelea kupigwa kwa sababu mapito walionayo, wameomba muda mrefu, hakuna muda wa kushukuru. Unaweza kuwa umeomba wiki, mume wako hajabadilika, mke wako hajabadilika, umeomba mwezi, watoto hawajabadilika. Leo badilisha, mshukuru Mungu hata kama yuko kwenye kaburi siku ya 4. Sio kazi yako kufanya, ni kazi ya Mungu aliye hai kufanya. Na wengine watasema mbona mtoto hajabadilika? Mimi namshangaa yule ndugu yetu Danieli. Ameomba kwenye maombi yale, ametengeneza utaratibu, anaomba kwenye yale maombi. Kumbe Mungu anasema ulipoanza kuomba tu nikamtuma Gabrieli akuletee majibu ya maombi yako. Gabrieli amebeba majibu ya maombi. Biblia inatueleza hapa kwamba vita vikatokea kule juu. Mkuu wa Uajemi, yani kwenye ile nchi, mapepo yakashambulia kwamba hakuna Danieli kupokea hili aliyotakiwa kupokea. Mungu akaenda akamwambia Mikaeli, nenda akampiganie Gabrieli, kwa sababu Gabrieli ajenda yake ni kupeleka message tu, yeye sio mpiganaji. Sasa wewe kazi yako ni kushambulia, nenda kashambulie. Kwa hiyo Mikaeli anaenda kushambulia ili Danieli asiyeelewa aendelea kuomba. Yamkini Danieli angejua Mungu ameisha jibu saa ile ile, angeingia kwenye maombi ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi tuendelee kuomba wakati tushaomba. Kuna wakati Mungu anataka tuendelee kushukuru kwa kuwa tushaomba. Ila somo la Danieli linatuonyesha kwamba Mungu anaweza kufanya hata tunapoanza kuomba. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 11 mstari ule wa 24, Marko 11:24 anasema tukila tunapoingia kuomba tuamini kwamba amekuwa yetu. Kwa tukiingia kuomba tunaamini. Kwa kabla hujapokea unaamini kwamba haya ninayoomba yatatokea. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, jana wetu Elisha wakati fulani kwenye kitabu chake kile cha maombi, ukipata neema ukisoma, aliandika habari moja ile ya watu kwenye Matendo ambayo wanaomba. Petro yuko gerezani, wameomba muda mrefu, wameomba, alafu kijakazi Roda analeta taarifa kwamba Petro yuko huru, amefunguliwa na yuko hapa mlangoni. Wale waliokuwa wanaomba wanasema unawazimu. Kuna watu hapa walikuwa wanaomba Mungu atutetee, wameomba. Tumeomba hapa kama kanisa, usharika wa Sinza tumeomba, kila Jumapili tumekuwa tukiomba, na wengine tumekuja hapa katikati ya wiki tumeomba, alafu tunaambiwa tumshukuru Mungu, mtu anagoma. Ina maana hujaamini maombi yako. Hata nyakati za Isaya, Isaya aliishi miaka 700 kabla ya Kristo, alitabiri kwamba Kristo atakuja, Kristo atakuja. Watu wakasema huyu muongo, mbona amekufa hatujamuona? Hamuongo huyu kabisa. Lakini sisi wa Agano Jipya tunasherehekea Kristo aliyetabiriwa na Isaya. Isaya hakumwona kwa macho. Kwa hiyo tukio la kushukuru linafungua mambo ambayo hujaona kwa macho yathibitike kwenye maisha yako. Haleluya kanisa. Kushukuru kwenye Agano Jipya kuna kufanya uonekane chizi. Na mimi nakwambia hata ulimwengu hauelewi. Wengine wanasema sababu za kisiasa, sema yote unaosema. Mimi ninachoamini, kushukuru kwenye Agano Jipya kwa neno la Bwana kuna matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yangu. Biblia inatueleza hapa, unapoenda kumshukuru Mungu, umeamua kutazama mbingu kwamba ndio msaada wako. Mtu anayemshukuru Mungu ameamua. Yeye ni mali ya Mungu, anamtazama Mungu na Mungu anashughulika na hawa watu na Mungu anashughulika na Tanzania. Ndicho alichoamini. Unaweza ukaletewa data kabisa mikononi kwamba kuna hali moja mbili tatu, lakini unapoingia kumshukuru Mungu unaamini huko kwenye phase nyingine. Kuna watu tulipokuwa tunapita kwenye jambo hili, hali zao mbaya, hawana tumaini. Yaani ukikaa hivi unasikia kama mwili umekosa nguvu. Zile habari unazozisikia, ukienda hivi kidogo unajizuia, ghafla unaisikia tena. Leo saa hizi kidogo unachanganyiwa na habari za michezo. Leo kidogo ukienda hivi unachanganyikiwa na habari, unachanganyiwa na habari hizi, unatiwa moyo. Mlikuwa mna watu wanaugua, watu wagonjwa, watu wazee, wamekata tumaini walivyosikia habari hizi. Wanasema mimi nakufa. Mtu mmoja alinipigia simu kutoka mbali sana, sio msharika huyu wa hapa. Ananiambia, mchungaji, ninapita mahali pagumu, sukari imepanda. Akanieleza mambo anayopitia. Ndani yangu anasema niombee, ukiniombea nitapona. Nasikia usimuombee huyu, nafsi yake imekata tamaa. Nikamwambia unaumwa? Ndio. Sukari muda gani? Akataja siku nyingi sana.
Nikamwambia hebu niambie, ulianza kuumwa lini? Kuna taarifa ulizisikia? Akaniambia ni kweli. Kuna taarifa nisikia, akanitajia zile taarifa, lakini zilikuwa ni mambo haya ya corona. Kwa zile taarifa anasema nimuombee, nikasema huyu sio wa kuombea, mbona? Huyu ni wa kuongea naye, amwamini Kristo kwamba yuko juu kuliko ugonjwa, yeye ana jina linalopita majina yote. Amwamini Yesu. Kwa yule mama tulipoongea naye akatiwa nguvu, akasimama, akaendelea. Kumbe habari zilikatisha tamaa moyo wake na nafsi yake. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya Sinza. Kuna watu wazima, mapito tulikuwa tunapita, wengine wamejifungia ndani. Kuna klipu zilikuwa zinatembea mpaka zinasema kwamba nawaambia msiende kanisani. Anatangaza huyo mtu, nawaambia msiende kanisani. Chochote kitakachotokea kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, kikikuzuia maisha yako ya kuabudu, jua hili ni jambo la kiroho. Hata kama utaenda kwa sababu kina mamlaka, kina nguvu, kina ujasiri, lakini popote ulipo, ongeza level yako ya kuomba zaidi. Ongeza level yako kukaa na Mungu zaidi. Haleluya, watu wa Mungu. Na ninawaambia kanisa la Sinza, mimi na uhakika kuna watu kwenye mapito haya hata Biblia hawajasoma, ndio leo wamekuja kanisani. Yaani kabisa amepoteza mwelekeo kabisa. Kama ni hali ya kinga ya kiroho ilikata, ungeweza kushambuliwa na nguvu zote za giza. Kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 6, Marko 6:41 mpaka 44, ni shia hapa kusoma leo. Marko 6:41 na 44 inasemaje? Marko sura ile ya 6 mstari ule wa 41 mpaka 44, neno la Mungu linasema hivi: Akaitwaa ile mikate mitano na ile samaki, wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, yani wawape watu. Na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Mstari wa 42, wakala wote wakashiba. Biblia inaelezaje? Biblia inasema akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili. Hawa walikuwa wanaume 5,000 waliokuwa wamekusanyika. Katika hao wanaume 5,000 waliokusanyika walikuwa wengine na wanawake zao na ndugu zao wa kike, wengine walikuwa na watoto wao. Kwa hiyo Biblia inasema, tafsiri inafafanua kwa ndani zaidi, inasema ni watu zaidi ya 14,000 15,000 walikuwa wamekusanyika. Wakiangalia wana mikate mitano na samaki wawili. Wanafunzi wanawaambia wapeni hawa watu wale. Wanafunzi wanasema haiwezekani, ni vitu vichache sana. Yesu anachokichukua, anachukua vile vipande vya samaki na mikate. Haombi Mungu aviongeze. Katikati ya uchache anamshukuru Mungu. Watu wa Mungu, anapomshukuru Mungu anavishusha, anasema wapeni. Kama unamwamini Kristo, umekuwa Mkristo kutokana na jina la Kristo, lazima ujifunze kumshukuru Mungu katikati ya vichache. Lazima ujifunze kumshukuru Mungu katikati ya vitu visivyoonekana. Lazima umshukuru Mungu, anaweza kulisha watu, kuwatunza watu walio wengi mbele yako kwa maombi yako. Yesu anapoinua hii mikate anamshukuru Mungu, alafu Biblia inasema anashusha, anasema wapeni watu wale. Ingekuwa ni wewe na mimi tungesema sasa leo Yesu anaumbuka. Na mimi nakwambia unaweza kusema leo watu wanaumbuka. Tanzania mnamshukuru Mungu. Ukawa Mtanzania ndani ya Tanzania lakini mwenye roho nyeupe. Leo uwe Mtanzania ndani ya Tanzania uliyembeba Kristo ndani yako, unayemwamini hata katika mazingira magumu. Imani yako inaweza kutuvusha. Maombi kwenye madhabahu ya kumshukuru Mungu yanaweza kufanya kitu tofauti kwa ajili ya Tanzania. Yesu anainua vichache, alafu anavishusha katikati ya vichache. Ghafla vinatosha, ghafla mabadiliko yanatokea. Hawa watu wangeagwa, Biblia inasema wangezimia njiani. Kwa hiyo anawapa wasizimie tena njiani, wapate nguvu, waendelee kuwa na neno la Mungu, waendelee kuishi, kwa kuwa neno la Mungu tunapolila tunaishi. Bwana asifiwe sana. Shukrani inaleta mabadiliko. Tunatamani tuende mbele za Mungu, tufungue hata mioyo yetu tu kwa neno la shukrani. Mwambie Bwana asante. Wapo watu hapa nitawasimamisha kwa neema ya Bwana wakati mwingine, sio wiki ijayo, wakati mwingine wameugua corona wamepona. Humu ndani mimi nawafahamu baadhi. Wameugua corona wamepona. Jana nilikwenda sehemu kuna kesi, mtu alikuwa anaugua corona amepona. Mwingine anasema mchungaji tahadhari, tahadhari mchungaji. Nilienda na tahadhari. Nilikuwa salama na nimerudi mzima. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema subiri siku 14, niko mzima. Ile distance tulikeep. Nataka tuende mbele za Mungu.
Fungua moyo wako, uwe na moyo wa shukrani kwa Bwana, kwamba kama huoni cha kumshukuru Mungu, ila wewe tu kuwa mzima, si unalo neno la kumshukuru Mungu? Yaani wewe simama, mtu wa Mungu. Ule wimbo ambao ulikuwa unaimba Frida, ule wimbo ule wa kuabudu au wowote tu ambao Mungu atakupa, tumwabudu Mungu hapa. Hebu fungua moyo wako kumshukuru Mungu, na tutapata neema wiki ijayo. Hatukuandaa sana kuja kumshukuru Mungu kwa sadaka, lakini kama una sadaka leo unaweza ukaishika unaileta kwa Bwana. Lakini kama hujaandaa sadaka, hebu ona unamshukuru Mungu, na ukimshukuru Mungu kuna mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako. Kuna mambo makubwa. Ule wimbo wa kwanza ambao uliimba wa kuabudu kabla ule wa mwisho, kabla wa Elohim, kuna wimbo ambao uliimba ama wimbo mwingine wowote ambao Mungu atawakupa. Kwa hiyo jiandae kumshukuru Mungu kwa sadaka leo. Kama hujajiandaa, jiandae wiki ijayo. Njoo kwenye madhabahu. Na amini kwamba unapoenda kumshukuru Mungu na ukiwaambia wengine unamshukuru Mungu, kuna watu hawatakuelewa kabisa. Hata Yesu hakueleweka, na huyo ndio Bwana wako ambaye hakueleweka. Wewe ni nani unataka ulimwengu ukuelewe? Kubali umpendeze Bwana aliye hai. Kuna wakati Biblia inasema wao hawakunipenda, walinichukia kwa sababu mimi sio wa ulimwengu huu, na nyinyi mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Kuna vitu unaweza kufanya watu wasikukubali, hata familia isikukubali, lakini unasimama, wewe ni nuru kwa ajili yao.
Asante, asante ewe Mungu wangu, asante, asante, asante ewe Mungu. Kanisa tuimbe asante. Mwambie tu Mungu nashukuru. Nasema ewe Mungu wangu. Mwambie tena asante, asante. Nashukuru Yesu, ewe Mungu wangu. Unaweza kumwinulia na mikono yako juu. Mwambie tena Yesu, nashukuru, unanilinda Yesu, unanitunza, unanihifadhi Baba. Yesu, unanipenda, sijaona wa kulinganishwa nawe. Pendo lako ni la ajabu sana.
Sifa na shukrani, e Bwana, umewatetea watoto. Tumesikia mtikisiko wa hapa na pale, mahali na mahali. E Bwana, tunajua kama vile ambavyo Lazaro alikuwa kaburini, lakini Bwana ulimshukuru Mungu aliye hai. Nasi e Mungu hatufuati ulimwengu unavyokwenda, tunakufuata wewe uliye Bwana wetu. Imani hii siyo ya kwetu, ni imani tuliyoipata kupitia msalaba. Wewe uliyeshinda, wewe mwenye mamlaka, wewe Alfa na Omega unayetutegemeza, umewapigania wakina mama hawa waliokuwa wanajifungua, wamejifungua salama. E Bwana mwenye neema, umewatetea watoto hao wachanga ambao Bwana wamekuwa wazima hata sasa. Umewapigania watu mahali hapa, wengine wanasumbuliwa na pumu, umewapigania. Tuna neno la kukushukuru Jehova, tuna neno la kushukuru. Wengine wamesumbuliwa na sukari, tuna neno la shukuru. E Bwana, wengine waliambiwa kutokana na umri walio nao ni hatari, lakini Bwana umewaacha, umewapigania. Tuna neno la kukushukuru, tuna neno la kukushukuru. Hata sisi ambao tunafikiri afya zetu ziko sawasawa, tumekutana na watu wengi, tumepitana na changamoto nyingi. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru hata kwa walio hospitali na maeneo yoyote. Tunakushukuru kwamba wewe ni Mungu wao. Tunakushukuru hata kama wako kwenye hali ya kuugua. Bwana Yesu, tunakushukuru maana tunajua unawaponya, maana tunajua unawashindia, maana tunaamini maombi tuliyoomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya ardhi hii, kwa ajili ya anga hili. Tumekuja kukushukuru. Umeachilia maneno haya kwa mtumishi na kiongozi katika nchi yetu. Bwana mwenye neema, hatuangalii itikadi, tunaangalia msimamo katika Kristo na tumaini na mafundisho yako juu ya maombi ya shukrani. Bwana, tunakushukuru hata kama mikate imekuwa michache, hata kama samaki zimekuwa chache. Bwana, tunakushukuru maana tunajua unaweza kutulisha, maana tunajua maisha yetu yako mikononi mwako. Maana Bwana, wengine wanaona Lazaro ananuka, yuko kaburini, ni siku ya nne, haiwezekani kubadilisha. Bwana Yesu, tunakushukuru. Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ni Mungu kutetea ulimwengu, ni Mungu mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu natetea nyumba zetu, ni Mungu Yesu Kristo. Hakuna kama wewe. Tumaini letu ni kwako Bwana. Uweza wetu, ujasiri wetu tunaupata kwenye msalaba, sio hekima tulio nayo, ila Bwana tunajua hata hekima ya kiwango gani, kama haina nguvu ya mbinguni, kama haina hekima ya Roho Mtakatifu, ni bure. Yesu Kristo, pokea utukufu, pokea heshima kwa matendo yako makuu. Bwana, umetupa nafasi kuja kwenye madhabahu kukushukuru. Bwana, ni taifa gani limesogea kukushukuru? Bwana, tunalitukuza jina lako, tunakuabudu kwa matendo yako makuu. Bwana ni Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mtakatifu wa Israeli. Peke yako mfalme, peke yako Mungu uliye hai, peke yako Yesu, peke yako Bwana, peke yako. Maisha ya watoto wako hao ulionipa katikati ya hekalu lako ni mali yako, maisha yao yako mikononi mwako. Tunakutukuza Jehova kwa ajili ya utukufu wako, hautatuacha. Tunalitukuza jina lako, wewe ni Mungu. Tunapaliza sauti zetu kwenye anga, kwenye ardhi, tunasema wewe ni Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya Afrika. Tunakushukuru Jehova. Ulimwengu ujue ni Bwana, ulimwengu ujue ni tumaini. Tunajua wengine walidhihaki kwamba Tanzania imetumia maombi kuponya korona, imetumia maombi kujiepusha na korona. Tunajua wengine wameweka dhihaka, tuna haki wakisema ni mfalme wa Yahudi, lakini kweli ni hakika wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Haijalishi dhihaka, haijalishi mazingira yao, haijalishi vipimo. E Bwana mwenye neema, tunakuamini unaweza kututetea. E Bwana, katikati ya tahadhari, katikati ya maelekezo mbalimbali, tunakuamini peke yako unaweza. Tunakuwako ni tumaini, maana kwako tunaweza yasiyowezekana. Kwa jina la Yesu, mambo yaliyofichika ni ya Mungu, ndivyo Biblia ilivyosema kwenye Kumbukumbu 29. Bwana, tunapokea maneno yaliyofichika kwamba unaweza kututetea, nasi tunakushukuru tukikuamini kwamba kwenye maombi tuliyokuwa tunaomba umesikia, unaendelea kusikia, unatuvusha, hatutabaki tunahangaika. Kwa jina la Yesu. Mungu muliye hai, tunakushukuru hata kwa ajili ya watoto wa chuo kikuu kurudi masomoni, kwa ajili ya kidato cha sita Kurudi masomoni, maana tunakushukuru, watasoma, watafanikiwa, watalindwa na wewe, watatetewa na wewe, utawapigania kwa jina la Yesu, utawapigania kwenye mitihani yao, utawatetea kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea utukufu, mfalme wa wafalme. Ni Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yako mikononi mwako. Maisha ya watoto hawa uliotupa kwenye madhabahu yako yako mikononi mwako, e Bwana Mungu. Nyumba ulizotupa nyumbani ni ziko mikononi mwako, e Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa hatutatunguza, maana uko pamoja nasi. Mungu tunakushukuru maana umechagua kutuongoza na kututetea kwa jina la Yesu. Mtoto wako alienda mikoani, akasafiri, akarudi, bado umempigania. Tunakushukuru pamoja na yeye. Tunakushukuru kwa ajili ya mke huyu, tunakushukuru kwa ajili ya mume huyu, tunakushukuru kwa ajili ya dada huyu, tunakushukuru. Pokea utukufu, pokea heshima, e Mungu. Kwa iko sawa sawa, unaweza kusogea madhabahuni hapa na uwe na amani. Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu, hatuna,
Mungu kama wewe,
hatuna.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu.
Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako hao wamekuja kwenye madhabahu yako, moyo wao umeshambuliwa, umeshambuliwa, wanahitaji msaada wako. Wewe ni Mungu uliyetutuma, uliyenituma kuja kwenye madhabahu hii kulitukuza jina lako na kukushukuru, na ndio ulioleta maneno haya tukushukuru, e Jehova Shama. Funguliwe na wewe Baba yetu na Mungu wetu. Ulisema kwa wanafunzi umepewa mamlaka yote, na ukawapa mamlaka yote dhidi ya pepo wote na juu ya maradhi. Ni maradhi gani? Hofu, mashaka, achia moyo, achia mishipa, achia nafsi, achia hali ya kukata tamaa, roho na sura ya kuona mauti, iachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kumshukuru, yeye anayekufungua akufungue wewe, amfungue huyo ambaye umembeba kwenye nafsi yako. Mkristo akutetee, Kristo akufungue, Kristo akupiganie. Uwezo wa Mungu kutoka mbinguni uonekane kwenye hatua zako. Mashaka achia, wewe uliyemvalisha vazi la mashaka achia, kuanzia nafsi yake mpaka roho yake mpaka mwili wake, kuanzia utosi mpaka unyayo. Toka hofu, toka mashaka, toka kwenye nafsi yake, toka kwenye moyo wake. Damu ya Yesu Kristo anayeponya, Kristo akuponye, Kristo akuimarishe, Kristo ahusike na maisha yako. Uaminifu wa Mungu tembee kwenye roho yako na mwili wako na akili yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kristo akuimarishe mifupa, mishipa, macho na akili. Kristo akuimarishe ufahamu na miguu. Kristo akuimarishe miguu yako na mgongo wako kwa jina la Yesu. Kristo akuimarishe na tumbo. Kristo akuimarishe na damu yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetuchagua ili tukutumikie na kulitumikia kusudi lako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kanisa la Bwana, mshangilie Bwana kwa imani na kwa amani. Sadaka, lakini jiandae, tazama mambo Mungu aliyokufanyia wewe na familia yako, hata kama mnapita kwenye mazingira magumu kiasi gani. Panga, njoo kumshukuru Mungu. Njoo, Mungu ametutetea kwenye
Kwa Mungu mwema, wabariki na watoto wako waliokutolea sadaka ya shukrani, fungu la kumi na sadaka za siri. Utukufu na heshima ni vya kwako. Asante Bwana hata kwa ajili ya mtumishi wako ambao amempa kutumika kusema nasi kwa njia ya neno, kutukumbusha ya kwamba hata nyakati ngumu yatupasa kushukuru, kwa sababu katikati ya kushukuru, e Mungu, iko nguvu, uko uweza, kuko kupiganiwa na kutetewa na wewe Mungu mtakatifu kati.
Tumhimidi Bwana. Tupokee baraka za Bwana sisi tunaomwamini Mungu na kumtegemea yeye anayetulinda na yeye hatatuacha. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nina kumwabudu yeye unapoendelea na maisha yako yote. Bwana asipewe sifa. Na wakumbusha watu wa Mungu, mahali na mahali mmesikia Mashangilio kuendelea. Mtu wa Mungu lazima mashangilio yake yatofautiane na watu wengine. Umeanza kumsifu Mungu na kumwamini Mungu mahali hapa madhabahuni, basi tembea na nuru hiyo, usichanganye habari. Bwana apewe sifa. Usichanganye habari. Wana wa Mungu ni dhahiri na wengine pia nao ni dhahiri. Hasa onyesha umeamua kukaa upande huu. Haleluya. Tusimame tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Tutamwimbia Mungu fungu hili. Tunapoendelea kuimba, nenda nyumbani kwa furaha. Usiache kupita kupata ule mkoba wa watoto uko pale kwa shilingi 10,000. Lakini pia wale ambao hawajawahi kusoma vitabu vya kwangu au kuwanunulia wengine sadaka, basi karibu pale nje. Twende kwa amani ya Bwana.
247 na mwandama Bwana.